China na Kenya zimekubaliana kuimarisha ushirikiano katika maeneo kama vile kwenye ujenzi wa reli, barabara na usafiri wa anga chini ya mfumo wa pendekezo la ukanda mmoja na njia moja BRI na Baraza la Ushirikiano kati ya China na Afrika FOCAC. Makubaliano haya yaliafikiwa Jumamosi wakati Rais wa Kenya William Ruto alipokutana na mkurugenzi wa ofisi ya masuala ya kigeni iliyo chini ya kamati kuu ya chama cha kikomunisti cha China CPC Bwana Wang Yi jijini Nairobi. Kwa mjibu wa Rais William Ruto, makubaliano yaliyoafikiwa kati ya nchi hizo mbili yanalenga kuimarisha urafiki na ushirikiano kati ya China na Kenya. Kwa upande wake, Wang Yi amesema tangu nchi hizo mbili zianzishe uhusiano wa kidiplomasia miaka 60 iliyopita, zimeshirikiana kwa usawa na kuungana mkono na hivyo kuwa marafiki wa kutegemeana hasa kwenye uboreshaji wa uchumi. Wang Yi pia alifanya mazungumzo na waziri wa mambo ya nje wa Afrika Kusini Naledi Pandor mjini Johannesburg juu ya masuala yanayofungamana na nchi na wanachama BRICS ambazo ni Brazil, Urusi, India, China na Afrika Kusini. Wang Yi amesema mfumo wa BRICS ni jukwaa muhimu zaidi kwa wawakilishi wa masoko mapya yanayoibuka na nchi kubwa zinazoendelea ili kuimarisha majadiliano na ushirikiano, na pia ni njia muhimu zaidi kwa nchi za kusini na kusini kufanya mawasiliano ya kimkakati. Wang Yi ameongeza kusema kuwa China inaunga mkono Afrika Kusini ambaye ni mwenyekiti wa BRICS na mwenyeji wa mkutano wa 15 wa viongozi wa BRICS. Bi Pandor amesema Afrika Kusini inapenda kuongeza mawasiliano na China na nchi zingine za BRICS ili kufanikisha mkutano huo na kuhimiza ushirikiano wa BRICS ufikie katika ngazi ya juu zaidi. Wakati huo huo, Wang Yi amesema China inathamini urafiki wake wa jadi na Ethiopia na inaunga mkono ujenzi na ufufuaji wa uchumi wa Ethiopia. Wakati wa ziara yake ya siku 3 barani Afrika, Wang Yi amesema China iko tayari kusaidia Ethiopia kufufua ukuaji wa viwanda, kuimarisha kilimo cha kisasa na kuendeleza maendeleo ya kijani pamoja na kupunguza uchafuzi wa mazingira. Amesisitiza kuwa China iko tayari kufanya kazi na Ethiopia na nchi zingine za Afrika ili kuimarisha ushirikiano katika biashara na uwekezaji, uchumi wa kidijitali, afya na nyanja nyinginezo, dhamira kuu ikiwa kuimarisha ushirikiano na undugu kati ya China na Afrika.